Kwa majina naitwa Mrakibu Mwandamizi wa Polisi Tobias Warelo, mkuu wa polisi wilaya ya Kigamboni. Niko hapa kwa ajili ya ufunguzi wa kombe la Mama Samia Cup ambalo mchezo itaanza leo, lakini pia ndani ya mwenendo wa michezo itakayokuwa inaendelea kuna siku rasmi pia ambayo itakuwa ni ya uzinduzi wa kombe hili la Mama Samia. Kwanza nianze kuwashukuru na kuwapongeza viongozi ambao wameandaa kombe hili la Mama Samia. Wamefanya kitu kikubwa sana, wamewezesha vijana kukutana. Vijana hapa hawa wanapokutana wanacheza, lakini pia wanafahamiana, wanajenga undugu, wanajenga mshikamano, na mwisho wa yote wale wote tunaohudhuria kuangalia hapa pia tunaondoa stress. Mazingira ambayo tungeweza kukaa nyumbani kule, wakati mwingine kwa msongo wa mawazo tulionao unatupelekea ama kujinyonga ama kufanya vinginevyo kiasi ambacho ni kinyume na utaratibu wa sheria. Kwa hali hiyo, nina imani kabisa kombe hili la Mama Samia litafungua fursa nyingine kwa vijana wetu wa wilaya ya Kigamboni kuwa na sehemu ya kuweza kuburudika, kufurahia, lakini pia kubadilishana mawazo. Katika mazingira haya, nina imani pia katika hali halisi ya usalama itaendelea kuimarika kupitia mshikamano na umoja ambao utaendelea kujengwa katika uwanja huu. Kwa hali hiyo basi, niombe sana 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 na kusisitiza kwamba kombe hili lina jina kubwa sana vijana, lakini pia na wapenzi ambao tutahudhuria katika uwanja huu, tumaanishe ya kombe la Mama Samia na si vinginevyo. Nina imani kila mmoja ana mapenzi na kitu ama ana mapenzi na timu yake. Wengi hapa ukiuliza utasema mimi Simba, mimi Yanga, lakini mimi mwenyewe ninayeongea hapa na mimi pia na timu yangu ambayo inaitwa Police Football Club. Unaona? Lakini sasa kwa mazingira hayo sasa tunaunganisha nguvu yetu na upendo wetu wa dhati kabisa kwa Mama Samia Cup. Niwashukuru sana waandishi pia kwa ajili ya kutangaza hiki kinachofanyika hapa. Kwa wale wanaokosa fursa pia watapata fursa ya kuona kwenye mitandao. Mama Samia Cup imeandaliwa na wadau ambao ndo wadhamini wa mechi hii. Wa kwanza anaitwa Juma Kuji, huyu ni kutoka TANAPA. Lakini wa pili tunaye Mohamed Haji kwa jina alimaarufu Makunduchi. Hawa ndo wametuwezesha kutukusanyia hawa vijana ambao wataendelea kutupa burudani kila kunapoitwa leo mpaka siku ya mwisho. Kwa kweli tunawashukuru sana, moyo wao wa upendo wa dhati kabisa katika kutuunganisha, tunawapa big up.
Mimi nashukuru kwa mara nyingine, na washukuru waandishi wa habari na mshukuru Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Jambo letu leo tumelianza, na baada ya kulianza ni kuwashukuru ndugu zangu hao wasanii walikuja kutuhamasisha vizuri, lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Juma Kuji, mkurugenzi wa TANAPA, kwa ajili ya kutupa sapoti kubwa sana mpaka kufikia hatua ya leo ambayo tumeanza mashindano haya. Kimsingi nawaomba vijana wahamasike zaidi kwa ajili ya kuja kusapoti michezo na kumsapoti Daktari Samia Suluhu Hassan. Nasema huu ni mwanzo mzuri ambao tumeuanza. Nadhani mazuri mtayaona kama tulivyoahidi kwamba tutaonyesha mazuri kwenye uwanja ya mama ambao ameyafanya, basi ni mwendelezo wa hayo. Nadhani sina mengi sana sana, vijana wahamasike waje, miezi miwili hii kwenda mpaka mwezi wa 5 ni futuboli na vijana kuhamasika kwa ajili ya kumsapoti Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mitano tena kwa mama.
Neno lako la mwisho ndilo ambalo limenifanya mimi niwe hapa. Tuna kauli mbiu yetu sisi wasanii ambao natuona hapa nikiwa pamoja na Tabu pamoja na Masantula kwa udhamini mkubwa wa Makunduchi Villa Motel, tupo hapa kwa ajili ya kusupport anachokifanya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tupo hapa kwa ajili ya kusapoti juhudi za rais katika kuhakikisha michezo katika nchi yetu inapiga hatua na inasonga mbele. Cha kuambia ni kwamba kinachotakiwa kikubwa ni kusupport, wajitokeze kusupport vitu kama hivi, michezo na vitu vingine pia ambavyo vitakuwa ni msaada katika jamii. Unajua nchi yetu Tanzania imebarikiwa vipaji sana, kwa hivyo hivi vipaji vinatakiwa viendelezwe. So bila wadau kuwekeza, kujitolea na kufanya kuvisafisha, maana ni kama vile vipo mchangani vina vumbi. Kwa bila wao kuvichukua na kuvinyanyua, kuvisafisha, havitoweza kung'aa. Kwa hiyo wajitokeze na wasapoti vijana wenye vipaji.
Kwa jina naitwa Tabu Mtingita, super comedian, Makonde mmoja kutoka Mtwara. Kwa kwanza kafanya vitu vikubwa sana Mtwara. Korosho kaipandisha, watu wasiojenga wamejenga, wasioendesha bodaboda wameendesha, wasioendesha magari. Yani wamefanya vitu vingi sana. Na Mtwara kulikuwa duni kwenye elimu hata ya Kienglish ya Kizungu. Lakini sasa hivi watoto wa Mtwara wanaongea yes no, how do you know? Huyo ni Mama Samia. Korosho amefanya iko juu, kilo karibu 4000, sio 5000 na ngapi. Akaupiga mwingi sana mama. Mimi nimempongeza, na mimi ndio nilikuwa kwanza kwenda kwenye mnada wa kwanza wa korosho ambao umezinduliwa pale Masasi wilayani pale, nikaingia pale na nikaona watu wana mashamba makubwa na mama kafanya vitu vikubwa. Lakini vile vile labda niseme ni mwanamke ambaye anapenda michezo, ni mwanamke ambaye anapenda kitu chochote. Yaani mama ni mama. Mimi nasema tuna rais mama. Tukizungumzia mama, mama chagui mtoto wa aina gani, mtoto kaunyia mkono, mtoto si kafanyaje, yeye anasimama kama mama. Wewe unacheza ngoma unamsupport, wewe unafanya, ndio maana hata na yeye anasupport michezo mbalimbali. Na leo niko hapa kwanza vile vile nimpe sifa kaka yangu Makunduchi Villa kwa hichi alichokifanya, kutuita akasema, dadangu hapana, nataka ujumuike na mimi wilaya Kigamboni Makunduchi uje kuona. Naona vipaji vipo. Kazindua vijana wanafanya vizuri, kawa support, ndio anavyotaka mama. Mama ndio anavyotaka. Tunahitaji watu kama Makunduchi Villa. Tunawataka wengi wengi wa support. Mimi nikicheza ngoma wa support. Tabu anacheza ngoma wana support, mama anaona, na tunafanya vitu vikubwa sana. Tanzania viwanda, na tunaona mama kafanya vitu vingi sana, kaupiga mwingi sana. Mimi kama mwanamke nasema tumepata rais bora, rais mwenye upendo, rais mvumilivu, anapambana. Mwanamke kuwa rais haijawahi kutokea, lakini nasema big up kwa mama, mama mitano tena, Mama Samia, mambo pantapwati.
Okay? Bwana, kwa jina wananiita Masantura Magoma Mpwita aka Chikanda Mweusi Piu, ila ni ule wenye mvuto, mfipa halisi. Sijui unanielewa nikisema hivyo, sijui unanielewa bwana. Bwana, labda niseme tu kwamba mimi napenda sana kushukuru katika kushiriki. Hebu fikiria, mimi ni mkazi wa Ilala Tabata, lakini nilivyopata mwaliko huu nikasema mwana, hili ni jambo jema. Ukiona watu wameorganize, wanaleta watu kwa pamoja, wakaelewana, wakafanya kitu ambacho kinapendezesha mbele za macho ya watu, ni jambo jema. Na wewe kama uko mbali, ni vyema kushiriki kwa sababu ni jambo jema. Mama Samia, muona bwana, hata Samia Cup 2025, hili ni jambo kubwa sana. Labda niseme tu nipende sana kuwashukuru ambao wameunga mkono na kuunganisha vijana. Unajua vijana wengi hatuna kazi. Umeona bwana, vijana wengi tunafanya kazi, labda ukiona wewe mwenzako na gari unataka utamani kuwa na gari, lakini hujui gari limepatikana vipi. Lakini ili uweze kufikia malengo lazima ujihusishe. Umeona labda kwenye kufanya kazi, umeona kwa sisi labda ujiingize kwenye sanaa, labda kwenye michezo nini. Lakini umekutana na watu wenye upendo, wenye heshima, wenye kujali, ambao Mungu amewabariki kidogo, wakasema sisi kidogo hatuli peke yetu. Umeona bwana, kwani tusiite vijana tukae tukatengeneza uji kama unaolezi haya, atakayetaka atakiona ni wa moto akipuliza kinywa unapita bwana. Labda niseme tu nimshukuru bwana Juma Kuji kutoka TANAPA. Tunakushukuru sana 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 sana, ili jambo sio dogo, sio dogo kabisa. Labda wa pili kabisa nipende kumshukuru bwana Muhammad Haji, bwana Kunduchi Villa.
Ndani ya Kunduchi Villa, mkurugenzi
Bwana mkurugenzi, Mungu akubariki kwa sababu unafanya jambo la kuwa jema sana na vijana wengi. Umeona bwana, unaona angalia umati wa watu wote hapa wanaburudika, wanafurahi. Kuna mwingine saizi alikuwa na mawazo, kumbe hii inawezekana. Labda niseme tu tuna wengine tunawashukuru, tunawapenda na tunahitaji wajitokeze wengine. Umeona, sio lazima tu football nini, hata wale wa basket, wadada wapo wanacheza basket. Jitokeze tu, andika basket Samia Cup. Watu wanatokea, watu wanafanya. Kuna dada wako mtaani wanaweza, lakini hawajapata watu. Naombeni ndugu zangu, kama alivyofanya bwana Bwana mkubwa hapa wa Kunduchi Villa na TANAPA. Na nyie jitokezeni. Umeona kuna basket, kuna michezo mingi, yani kuna michezo ya baiskeli, kuna michezo ya nini. Ukienda Shinyanga huko sarakasi, michezo mingi.
Sarakasi
Ukienda Shinyanga huko kila mwaka watu wanafanya michezo ya baiskeli, mbio za baiskeli, lakini kuna mama unakuta mama anaendesha, unajua Phoenix wewe? Anapiga Phoenix huko kabeba yaani huko ana gunia la viazi, ana ndoo ya maji, anatembea mpaka kilomita 50 na anarudi na maji anakuwa vile vile. Michezo inaburudisha, unaona bwana, inafanya watu wanakuwa wanachangamka na kupanua akili kubwa kwamba kumbe unaweza kuwa usikae tu na kufanya vitu vikieleweka. Mimi nasema tu tunashukuru sana mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuunga mkono vijana wako na kutushikilia vijana wako, ambapo mpaka sasa hivi tunakuwa tuna enjoy. Mungu akubariki. Na mimi kama mimi Bwana Masantula Magoma Mpita nasema hivi, Mama Samia ni mitano
tena
Tena.
mitano.
cha kuongezea,
Yeah.
unajua kuto kumpigia kura Mama Samia ni dhambi inayoepukika.
Naitwa Rashid Mfaume Sulemani, mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ligi Samia Cup 2025. Hii yote tumejipanga kwa ajili ya kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan mitano tena. Siku tulikuwa tunaisubiri ni leo tarehe 7, na leo ndo tumefungua mashindano yetu ya ligi Samia Cup 2025 katika viwanja vya Mji Mwema hapa, na mshindi ameshaanza kupatikana leo. Alicheza Matete na wenyeji wa Kigamboni, na mshindi amepatikana Matete kutoka Ubungo ambaye ameshinda magoli mawili. Mimi natokea katika taasisi inayoitwa Twende Pamoja na Mama Sports Promotion ambayo ndio imeandaa na kuratibu mashindano haya ya ligi Samia Cup 2025. Hii yote ni katika kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, na tunasema mitano tena kwa Mama Samia.
Jina naitwa Ramadhani Shaulitanga, ni mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Kigamboni. Na tuko hapa Makunduchi Villa Hotel. Tupo hapa kwa sababu leo kuna uzinduzi rasmi wa mashindano ya Mama Samia Cup 2025 ambayo kwa kiasi kikubwa ndugu yetu Bwana Mo wa Makunduchi Villa ametusaidia kufanikisha mashindano haya. Kwa hiyo leo ndio ulikuwa uzinduzi rasmi na yameshafunguliwa hivi sasa, kuna timu pale zinapambana, yataendelea na kesho mpaka atakapofika. Ni mashindano ambayo yanashirikisha timu 32.
Labda mashindano haya ambayo yameandaliwa, labda na mchango gani mkubwa sana katika taifa letu hususan na wilaya hii ya Kigamboni?
Nikianza kwa wilaya yetu ya Kigamboni, mchango wake ni mkubwa. Kwanza, unajua kitu chochote kinachohusiana na burudani na michezo kinahitaji hamasa. Kwa hiyo mashindano kama haya mara kwa mara huwa yanaamsha sana hamasa. Na ndio maana hata ukifika pale kiwanjani, nafikiri tukienda pale mtaona wenyewe kwamba watu wamekuwa wengi sana pale kuja kushuhudia mashindano haya. Kwa hiyo ile hamasa ndio yanafanya pia hata wale wachezaji wapate nguvu ya kujituma zaidi. Watapojituma zaidi, maana yake wataongeza viwango vyao. Wakiongeza viwango vyao, maana yake na wao pia watapanda daraja mpaka kufikia huko katika kucheza ngazi za taifa.
Okay.
Yep.
Sasa je, hili kapu inaitwa Samia Cup. Wewe sasa kama kiongozi unazungumziaje na hili na?
Kwanza nizungumzie kwamba mashindano haya yapo katika lengo moja kubwa la kumpongeza mama yetu Mama Samia Suluhu kutokana na kwamba tangia ashike madaraka mambo yanavyokwenda, mambo yanakwenda vizuri, watu wanapambana, kila mtu katika shughuli zake, na ndio maana hata sisi kwenye michezo huku tukaona ni vema tumuenzi kwa mashindano kama haya. Na mashindano kama haya sio hapa tu, yanafanyika sehemu nyingi tu. Hii ni kuonyesha ni jinsi gani mama anakubalika na Watanzania.